Toxic alifungua vesi ya wimbo wake huu kwa sauti ya ghadhabu, ya unyonge, simanzi na hasira.
Acha nikuite Rajabu tu.
Bila kuficha hisia zake, aliamua kumkabili Harmonize akimwadress kwa jina lake rasmi, Rajab.
Wengine wanakuita Konde, wengine wanakuita Jeshi.
Hakuwa na hofu ya umaarufu wake wala hakujali nafasi yake kama msanii mkubwa. Kile alichojali ni maumivu yake, moyo wake ambao unadai haki na ukweli kwamba amerubuniwa. Anasema kwa uchungu.
Moja kazi ya jeshi kulinda mipaka, kuweka fence, ila bro umevuka mipaka yangu, hii sio fresh.
Katika maneno haya tunaona Toxic akifungua moyo wake kwa uchungu, akimweleza Rajab kwamba amekosea mipaka yake ya heshima na kitendo chake kimeacha majeraha makubwa.
Love ambayo uko nayo kwa Abby ni love ya aina gani?
Of course mimi nampenda yani kwa yani kimapenzi yani da sijiwezi of course, na ukiachana pia kimapenzi nampenda pia lifestyle yake, swaga zake, napenda kazi zake, yani kipaji chake jinsi kilivyo, waga natamani pia nifanye naye hata baadhi ya kazi of course.
Na ukipata nafasi maybe ya kummiliki Abby, tunaona the way ambavyo alivyo ni manzi fulani hivi very expensive. Tunaweza kuishi naye, tunaweza kumudu gharama za kumtunza mtoto kama yule mzee wangu.
Sidhani kama ni gharama sana kwa sababu unajua mwanamke furahi anapenda kupata vitu ambavyo huwa ni havipati sana.
Katika maisha ya mapenzi hakuna anayependa kuumizwa, lakini Toxic Fuvu maumivu yake yamekuwa makubwa sana kiasi kwamba hakusita kuyatoa kwenye wimbo wake Limeniumiza.
Sasa Abi ugali kuongea ugali nadhani inakuwa unyama kwa sababu ni kitu ambacho yeye huenda anakimisi akiwa na familia yake.
Katika maneno yake tunaona mtu aliyependa kwa dhati, akajitahidi kwa kila hali, lakini bado akaachwa kwenye baridi.
Huwa anaonekana vitu kama hivyo hakuna, kwa sababu mimi huwa namfuatilia sana kwenye interview zake. Kwa hiyo mimi nikifanya vitu kama hivyo msela.
Hakuna mbaya jui na mkubali vipi Abby, shatuma sana DM zikawa zijibiwagi, shamweka TDP nkapoteza mademu wanaoni crush mimi tena wakawa nisifiagi.
Toxic anaanza kwa kuonyesha wazi kwamba Abby Chams hakuwa msichana wa kawaida kwake. Alijitahidi kumfikia akatuma DM nyingi, lakini zikawa hazijibiwagwi.
Kuna interview kwenye media fulani hivi.
Mapenzi yake kwa Abby hayakujificha, aliweka hadi picha yake kwenye DP, hatua ambayo ilimfanya apoteze hata wale waliokuwa wakimpenda.
Nadhani ndio siku ya kwanza kumfuatilia bwana media vyombo vyote. Sisi hapo tulikuwa tunamfuatilia sana.
Lakini Abby hakujali. Toxic anaendelea kusema.
Sawa, kipesa umenizidi kweli, hata kimwili we ni bigi.
Hapa Toxic anakubali kwamba Harmonize aliyemchukua Abby ni mtu mkubwa zaidi kwa kila hali, lakini bado anahoji.
Kwa hili hata nikivuta picha wala hiji.
Ni vigumu kwake kuelewa jinsi Abby alivyoweza kumpenda mtu mwingine baada ya yote aliyojaribu kufanya kwa ajili yake. Katika wimbo wake Toxic anahoji zaidi uchaguzi wa Abby.
Hata kama ndo upwiru ungemtafuta hata Gigi.
Hapa anazungumzia dhana kwamba Harmonize alipaswa kushikamana na aina yake ya wanawake, wale wa miili mikubwa ama tamaa kama Gigy Money. Toxic haachi kuonyesha maumivu yake hasa pale anapokumbuka jinsi alivyomjali Abby. Aliahidi kumnunulia mbwa ili amfurahishe,
Niliahidi kumpa mbwa hili mradi tu awe happy, na alikuwa bei nikawa na changa laki laki.
lakini sasa anauliza kwa uchungu.
Shanunua bado kumpeleka, umeingilia kati. Haya, niambie Konde, huyu mbwa nampeleka wapi?
Ni wazi kwamba Toxic alifanya kila juhudi ili kumpa Abby furaha, lakini mwisho wa yote juhudi zake hazikuthaminiwa. Kipande kingine cha wimbo huu kinaonyesha dhihaka za Toxic kwa Harmonize. Anasema
Umepoteza sifa yako kuwa tembo bro, siku hizi umekuwa mweo unadili na vifaranga. Umedata na nini mama? Umedata na ustaa.
hapa anazungumzia mabadiliko ya ladha ya Harmonize ambaye sasa amehamia kwa Abby, msichana mdogo kuliko wale aliowahi kupenda. Lakini uchungu wa Toxic hauishii tu kwa Abby na Harmonize. Anaonyesha pia jinsi alivyopambana kwa ajili ya Abby.
Aliyekugusa nilimgusa, sikuwa hata na excuse kwa ajili yako, sio watu niligombana hadi na mbuzi.
Hili linaonyesha kiwango cha upendo wake kwa Abby, kwamba aliweka kila kitu kando kwa ajili yake kwa kuunda bifu na Young Lunya. Mwisho wa wimbo huu, Toxic anakubaliana na ukweli mchungu wa hali yake.
Mahaba yangu kwako hata kwenye moyo wangu hayatoshi, afu wetu unamchagua Konde, hapo wewe umelost. Wako wapi akina Poshi? Hivi Konde anaweza kukupenda kuzidi ile kitu inayotoa moshi?
Ni kauli ya mtu aliyekubaliana kwamba mapenzi hayafuatilii maantiki na kwamba wakati mwingine hata unapojitahidi zaidi mambo hayaendi kama unavyotarajia. Katika simulizi hii ya maumivu, Toxic anatufundisha kwamba mapenzi si haki kila wakati.
Nimeamini mwanamke utomwelewa, tokipewa kozi utajipamba uwe bitozi, unaacha chune mpaka ngozi.
Unaweza kumpenda mtu kwa moyo wako wote, lakini bado asiwe wako.
Tunaenda kuwa una suti ya kwazima mixa maua roho, alafu anakuja kumpenda mtu kisa kikohozi.
Huu ni uchungu wa mapenzi, lakini pia ni somo la thamani. Kwa hivyo unapokumbwa na changamoto kama Toxic, kumbuka kwamba maisha yanaendelea, ila kwa hili mimi nimeogopa.
Ni sawa nilikupenda, ila kwa hili limeniuza. Fuwewa kishua Konde atakupa nini? Labda view.
Kwani we hauogopi? Profesa Gadravine.
Navunjwa moyo na ndo mwaka nimeuanza, yuko mbele kama nitamiliki hata kiwanja.